Hawa wanasema kwamba wanataka weusi warefu, lakini mimi hao naona kidogo hapana. Nimempenda, naona nafaa kuwa baba wa wanangu kidogo.
Dada akajiongeza. Na inaonekana dada
Njoo Pamela.
Mlete.
Njoo Pamela. Njoo.
Ah.
Pamela, inaonekana wewe hata uzazi hausumbui.
Ah, Pamela. Hey.
Mr.
Aria.
Right, sogea karibu.
Aria, huyu Pamela inaonekana uzazi asumbui.
Mama.
Woo! Bro. Kumbatie Pamela, mkumbatie, ameletewa Pamela wako.
Hey, baby Osake.
We.
Ngoja kusaidie. Ngoja kusaidie usije kumkumbatia na maiki yetu.
Oh! Hey. Oh yeah.
We. Twende makofi.
Jamani.
Hello, hello, hello.
Hey.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Yeah.
Jamani.
Sasa naomba nitumie wasaa huu kuwatangazia kwamba ikiwa ni
Ehe.
Yeah.
Mr. Right number 1 episode ya pili season 6 tumempata for the very first time Mr.
Whoa.
and Mrs. Kwa nini ampige makofi na vigelegele?
Live. Tunaenda namna hii, tunaenda namna hii kwa niaba nzima Mr. and Mrs. Live. Twende.
Hello, hello, hello.
Twende we Mr. Right. Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Sasa unajua kinachotokea?
Kwa vizuri. Yeah.
Hatimaye booth yetu imepata mteja.
Imepata. Yeah, imepata mteja.
Wanaenda saa ngapi Galabi?
Kwa hiyo sasa hivi
Wanaenda saa ngapi?
Kwa hiyo samani kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo mzee hapa ndo kashang'oa hapa.
Oh.
Shughuli imeisha hiyo bro.
Kang'oa kabisa.
Shughuli imeisha hiyo.
Maisha hiyo.
Yaani hapo kilichobaki ni majaribio na testi na kila kitu huko mbele.
Kwa hiyo hapo sehemu ya kung'oa kirahisi kumbe.
Ndio maana umeambiwa hello Mr.
Hey.
Sawa sawa.
Right.
Fresh.
Hii ni stage ya Mr. Right.
Blue.
Yes.
Wanatoka hapo wanaelekea kwenye ile booth wanapiga picha.
Ndio.
Yeah.
Wakitoka pale kupiga picha wanarudi hapa tunawaga wanaondoka.
Hamna shida.
Nataka uchague katika ngoma yako, ngoma gani ambayo unahisi itawapendezesha wakati wanaenda kwenye booth pale. DJ Bafu agonge hapo.
Hawa wapigie mboga saba.
Mboga saba.
Mboga saba.
Mboga saba kama
Hey, mboga
Mboga saba.
itakuwepo tafadhali.
Hello.
Mboga saba.
Mboga saba manitosha. Chiki chiki chiki.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off.
Hebu kwanza nitamani nisikie huyo ndo chaguo lako. Huyo ndo chaguo lako.
Sawa sawa.
Oya, sogeni hapa. Sogeni hapa kwenye kioo hapa, Mapozi fulani hivi amazing, mkiwa na bango kubwa la Mr. Right. Sogea katikati hapo, sogea katikati bro. Ehe, hapo, ehe. Badilisha badilisha mapozi pozi hapo sasa.
Da.
Pozi la kwanza, pozi la kwanza. Aga, wewe.
Leo imepata mteja hiyo. Namna hiyo.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right, Season 6. DJ Mix. DJ Mix.
Buffy, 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 Buffy.
Kujua kwani wewe nani? Watoto wengine wamekuza, wengine wamekuwa kadhalika. Kwani wewe nani? Mara mimi serikali inanijua, kwani wewe mimi unanijua? Kwani wewe nani? Hata masela maskani wakiniona wanatoka mita. Kwani
Sikia sasa nikuambie.
We Mushizo utawaua.
Oya, nilivyokuwa mtoto kipindi hicho hakuna singeli. Wazinatamba bolingo hizo ndo moto kuotea mbali. Yani kwenye kigodoro na zikipigwa ukai mbali. Walikipigwa alaji na plakatumba utakubali. Alafu na vijana wao, namaanisha vijana wa zamani pia wana goma lao, likipigwa wewe uende nyumbani. Hapo kati kuna kimuka mpaka miti inakatika. Walikipigwa alaji mademu zao wanakatika. Sikia.
Alaji, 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 Alaji.
Nilikupigia simu chaji kakata, nikakutilia timu mjengoni, sijakupata, akili karuka wazimu, takulaje bata, wewe ni mtu muhimu, nikiwa nawe najipata.
Afadhali nimekuona, afadhali tumeonana, afadhali nimekuona, afadhali tumeonana. Tulika kinyonge sana, weta leta tungi na nyama, bebe zilete savana, tajiri atalipa bwana. Kwanza hauna baya, haujarogwa, ukifa uozi wecheki ulivyopendeza, yani.
Naomba tuende namna hii, wivu namna hii, tunakwenda namna hii kwa wivu, twende wivu. Mikono tunakwenda namna hii, wivu. Kama unajiamini umo ndani alafu una wivu sana, nyosha mikono namna hii, tunakwenda. Twende namna hii, twende. Tunaenda namna hii, namna hiyo, twende wewe. Twende wewe. Sijasikia mkuu. Twende. Wewe. Wewe. Twende wewe. Kama unajiamini una wivu, weka mkono hapo, una wivu, weka mkono hapo. Twende, alafu unarusha moyo wivu. Twende, twende, twende. Mwambie wivu, mwambie jirani yako una wivu. Naumiza wangu moyo. Twende pale. Naumiza wangu moyo. Ah, naumiza wangu moyo. Naumiza wangu moyo. Wivu, weka mkono hapa. Twende, wivu. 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 Digidari, kamata, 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 kamata. Bwana, wanangu inakuwaje? Shwari kabisa, mzuka kabisa. Kimwona jirani yako anasinzia, hebu mguse kidogo na singi hivi, mguse kidogo na singi. Mwambie hatuja kulala hapa, maisha mafupi sana. Eh bwana, Mr. Light, hello Mr. Light season ya 6, nikiwa hapa daktari, kumbuka kabisa. Bigi mwanangu umetisha sana. Umeua sana, kinyamwezi sana. Kinyamwezi sana. Hebu tupe moja ya tarehe ya mshahara. Tupe moja ya tarehe ya mshahara. Kwa niaba nzima wanangu wote ambao mko hapa. Alafu wanangu wote nataka nisikie makofi mengi sana, makofi mengi sana. Piga makofi, piga, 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 piga. Piga makofi, piga, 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 piga. Piga makofi, piga, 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 piga. Piga makofi kama unajikubali. Piga makofi, piga, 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 piga. Piga makofi, piga, piga, piga. Asiyeimba tunafanya nini? Asiyeimba tunafanya nini? Unampiga singi tu namna hii, au sivyo? Bigi, twende kazi, nione kitu. Nataka nione vibe hapa kubwa sana. Nataka nione burudani ya kibabe sana hapa. Tunahakikisha kwamba leo burudani hapa zinatimia kubwa. Watu mnashangaa kulikoni, imekuwaje? Mtaanza na mimi, mtamaliza na mimi. Mtaanza na mimi, mtamaliza na mimi. Hii ni Ero Mr. Light. Ikisema hello, mnasema nini? Mr. Light. Hello. Hello. Alafu nikisema usione unamalizia nini? So, usione, usione. Kama una mtu ambaye unampenda sio mbaya ukamwambia nakupenda tu. Haijalishi. Siku hizi unajua kutongozana naye kidogo imekuwa mtihani. Usitegemee kila mwanaume dadangu atakutongoza. Ukipata nafasi kama kuna mwanaume unamhitaji, naona umemuelewa, swaga umezielewa, mwambie tu mimi nimekuelewa, nimekuzimikia. Ukitegemea ile fursa ya zamani mpaka utongoze unakuwa mtihani sana. Yaani jipeleke, jipeleke. Sio kila lazima fursa ije tu, fursa zingine inabidi uzikimbilie mwenyewe. Ukimwona mwanaume amekaa sehemu na kula bata, unaona vizuri bia zimejaa pale mezani, nini vinywaji vya kutosha. Wewe jipeleke peleke mali watu. Wakikuuliza vipi dada, waambie jamani inatokeaga mara moja moja. Sijielewi, nina dalili kama vile za UTI, nina dalili kama vile una ugonjwa wa kulisi. Ukiona haitoshi kabisa jiangushe hapo. Ukijiangusha watakuweka kwenye meza. Waambie inatokeaga na ugonjwa wa marehemu bibi kurithi. Ukikaa hapo ndio imeisha hiyo. Wanangu, makofi mengi sana kwangu. Bigi, nimesema nataka kitu cha mwisho wa mwezi. Unajua mwisho wa mwezi kila watu washikaji wana pesa sana hapa. Na hii show bwana ni kubwa sana. Ukisikia hello unasema Mr. Light. Sawa. Kuhakikisha kwamba burudani zote zinakwenda sawa. Hii ni burudani bumper to bumper, tunasema hapa hatupoi, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Sasa Bigi, unajua wanasemaga siku zote safari na mwanamke, unajua kwenye maisha kila unapoona mafanikio mwanaume unajua mwanamke yuko nyuma. Ehe. Hakuna mwanaume ambaye anatoboaga peke yake peke yake au vipi? Ukiona hivyo labda akachukua fedha ya urithi huo. Lakini kama fedha ya kwake lazima uwe na mtu ambaye anakusupport. Naomba sasa nimuonee huruma nisimuonee huruma? Nataka nisikie huko madada, nimuonee huruma nisimuonee huruma? Au nifanye mwenyewe? Nimuonee huruma nisimuonee huruma? Eh bwana, naomba sasa Bigi, kwa heshima kubwa kabisa kwenye stage ya Hello Mr. Light, naomba nimlete Queen aka mimi nimempa jina Bi Mzuri. Bi Mzuri, karibu sana. Aria, karibu sana hapa kwa heshima kubwa sana. Karibu Bigi, tunaleta makofi mengi, tunapokea hapa Aria, makofi ya kutosha. Wanangu, shangwe za kutosha. Karibu sana Bi Mzuri. Bi Mzuri. Bi Mzuri. Anapenda kusema makofi kwa Bi Mzuri. Twende. Aha. Bi Mzuri huyo. Wewe unanishogodoa. Unaninyali, unaninyali. Wewe 170. Ah, Unajilamba, unajilamba. Bigi, Bigi zima mziki. Bigi zima mziki. Haria. Haria, mbona unafanya hivi lakini?
Nisamee. Usonge, usonge, usonge.
Eh?
Nisamee, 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 nisamee. Nisamee. Nilikuwa nakutania, nilikuwa nakutania, nilikuwa nakutania, njoo.
Nimekukaribisha mimi. Unakuja na majoinjo. Haria unaninyali, unanipandisha, unanishusha, unanifanya mimi kama dustbin.
Njoo basi. Umependeza kwanza. Ona, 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 ona. Koti lako zuri, umependeza kweli.
Ukuniona? Ulikuwa na makengeza?
Umependeza sana.
Ndio umeingia saa hizi?
Sasa ndo nakusifia. Very nice. You look so smart.
Umenilipia ada mpaka unaniambia hivyo?
You look so smart.
Ada umenilipia?
Say thank you. Dr. Kumbuka. Say thank you.
Asante sana Hari.
Yes.
Karibu sana bibi mzuri.
Yes, hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Mko poa? You good? Mbona kinyonge?
Hamna. Tatizo hali una ushawishi mwingi. Ushawishi huu.
Ushawishi wa
Nikupe siri yako moja. Nikupe siri yako moja. Na wanasemaga muungwana, mimi muungwana Haria.
Niambie.
Nikiwa nakusifia kwa sababu inatoka moyoni. Ukisogelewa hivi Haria, ukikumbatiwa hivi, una aiba ile ya kike. Unajua kuna harufu ya kimwanamke mwanamke. Unamkuta mtu ana harufu tatu, ya juzi, ya jana na ya leo. Sasa utegemea utakuwaje? Unajua mwanamke anaposogelewa hivi, mwanaume watu wengine wanalalamika, mbona mimi sikumbatiwi? Kuna mtu huu mwaka wa 15 hajawahi kupigwa busu. Busu analipata mpaka uwe na msiba au kwenye vikao vya familia.
Usiniambie. Apia.
Sasa wewe Aria, kwa sababu una haiba ile ya kike, unanukia. Mwanamke una ile kiharufu cha mwanamke.
Ai.
Ai.
Ai, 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 ai.
Ai.
Kwa kuna harufu ya mwanamke na ya mwanaume.
Lazima sisi tunajuaga. Sisi tunajua.
Anyways, another brand new episode ya Hello Mr. Right msimu wa 6. I'm so happy to be here and I'm happy that you're watching right now. Nimefurahi sana, niko na daktari hapa mwenye maneno yake mengi. Tunasema usione so.
So
Katika msimu huu wa 6 wa Hello Mr. Right unatizama sasa hivi kupitia kingamuzi pekee cha Star Times, kupitia channel yetu pendwa ya ST Bongo, channel namba 161 kwa antena na namba 401 kwa dishi.
Bongo. Lakini wadishi hatari.
Sijui umenielewa?
Unabwata.
Jamaa yako vipi?
Nani? Nimekuita hapa kwa hisani. Na wewe unaniuliza uliza vipi? Wewe mwalimu wa darasa? Kama naye pia amekushinda, one go, one full.
Sitaki kuuliza. Jamani, hatutaki kuuliza jamani, mbona anatufanyia hivi?
Mbona hali umekuwa kama sigara kali? Sikuelewi, umekuwa kama sigara kali cha Jacobe, hali umekuwa kama juisi ya mabungo, sikuelewi.
Nisikuulize.
Mimi nimekuita hapa kwa mapenzi yangu. Kama naye pia amekushinda, changanya mwendo, hatua zikusaidie.
Nisiulize.
Kwani wewe ungemuona ungekuwa muhimu ungemkuta hapa?
Sio muhimu eh?
Hali ya vipi? Kama vipi naweza kabonyeza batani mwenyewe hapa leo hayupo yeye wala wanawake. Bonyeza batani mwenyewe kila kitu nakaa hapa. Nakaa leo meza zote hizo. Shida iko wapi?
Yes. Kumbuka.
Eh.
Kumbuka. Acha makasiriko. DJ Bafi.
Mimi kabila langu linanongwa.
DJ Bafi. Ongea basi nakumbuka.
Mwambie DJ Bafi unasemaje ndugu yangu?
Zungumza naye basi.
Naona kuna warembo wako humu ndani wanatusubiria hapa.
Wapi? Warembo wapi?
Warembo fulani hivi wako humu ndani wanatusubiria.
Hapa leo hamna warembo wala hamna. Nimekwambia anabonyeza mwenyezi batani ba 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 ba.
Sasa daktari, mambo gani hayo?
Wewe ni oji mie. Soma jina hili.
Winnie.
Sinawakilisha Happy, Tracy, Masha, sijui Juliana wote hawa.
Haiwezi kuwa hivyo. Yaani hapa
Yaani wewe mpaka umuone Galabi.
anahitajika Mrs. Right na Mr. Right hapa. Waondoke hapa watembe.
Wewe mpaka umuone Galabi.
Pale panatakiwa patumike pale. Sasa pale panatumikaje? Tunaenda mimi na wewe?
Mpaka umuone Galabi.
Lazima tukamilike.
Kwani sisi hapa tuko vipisi?
Lazima tukamilike.
Wewe mguu mmoja una, mguu mmoja una hali.
Au mnasemaje? Eti mnasemaje? Tukamilike, sio?
Inatosha bwana, na nyinyi msiwe kama vile wanafiki mnaitikia tu ndio huku kwenye hapana mpo, kwenye ndio mpo, hatuwaelewi mpo mpo tu.
Basi.
Inatosha.
Aya, kumbuka basi nishakuelewa.
Sawa.
Basi hata tuwe na hawa warembo basi tuwaone basi.
Hilo ndo uzuri, hilo umesema.
Basi sawa, nishamuelewa, si ndio?
Yule ndugu yako
Funika kikombe mwanaharamu tuite tuone warembo wetu.
apite. Mimi yule ndugu yako nitajua muda wa kumuita mimi kama nikumuhitaji.
Sawa. Basi sasa hivi tunaruhusiwa kuwaita warembo?
Tunaita warembo.
Tuwaite warembo.
Wadada changamkeni, njoeni, acheni kujishogodoa.
Let's go.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.
Unaona mambo hayo?
Right. Hello, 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 Mr.
Hatari.
Right. You'll be number one in my life.
Huyu mmoja inaonekana mahusiano yake yamekatika hivi karibuni.
Ngoja. Mezea.
Eh?
Mezea. Wacha wamalizike. Tafika huko.
Koni meze. Wadada karibuni.
Kuna muda nashindwa kuelewa mapenzi ndo
Let's go.
We.
Makofi.
Tani.
Makofi jamani. Wapigeni warembo makofi.
Twende namna hiyo. Shangwe la kutosha.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
You be number one in my life.
Hello.
In my life, you're my sunshine.
Huyu kama ubatizo.
In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine. In my life,
Let's go. Next.
Moyo naruka juu juu, kuona unafurahi, sababu wewe number one.
Tunanyaliwa leo jamani.
Huyu mjeuri.
Next.
Bila yeye siwezi songa.
Twende. Let's go. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Sing hello, hello.
Twajibi.
We. Hatari. Next.
Hello, hello, Mr. Right.
Hey.
Hello, hello, Mrs.
Tali.
Right.
Hey.
Eh?
Hello, hello, Mr. Right.
Hey.
You be number one.
Jamani, jamani.
Eh. Sasa kiatu umevaa mwenyewe na kinakutesa. Unadunda. Eh? Eh?
Daktari, dozi baadaye.
Eh?
Wasamee bwana.
Unanijuaga kompresa yangu bovu.
Najua.
Friji langu kala Magomeni Mikumi.
Najua.
Unanunua leo, kesho ndo kwa fundi.
Najua.
Kwani nina kitu kibaya nilichosema hali ya mamangu?
Jamani,
Eh? Eh?
Hey, jamani, ndo uwaigize.
Utafanyaje? Sasa uone adhabu, umevaa mwenyewe unaumia mwenyewe. Eh?
Ndo
Hebu Are, hebu ni njoo na wewe toka pale, sogea pale, njoo. Haya.
Mwenyewe.
Bafi, hebu mlete huyu, mlete huyu. Haya, twende kazi. Eh.
Nirudi nyuma.
Eh. Na unatakiwa ubinuke kama kwenye bodaboda ukae. Eh. Haya, njoo hivi. Sawa? Bafi mlete, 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 mlete. Mlete. Hivyo uje hivyo hivyo hali, hivyo hivyo. Eh, kama unapokuwa kwenye bodaboda. Ehe.
Utavunjika mgongo ndugu yangu. Usigeuze katuni wewe.
Unaogopa mama cheza mwili.
Shika adabu yako wewe dokta. Wewe vipi wewe?
Eh.
Hello.
Mr. Right.
Jamani, makofi kwa warembo wetu 12 ambao wapo hapa jukwani. Wamependeza wajapendeza? Warembo eh?
Sana.
Wanavutia eh?
Sana.
Ila huwezi amini wako single.
Na hawajui kuoga dawa. Unajua kidogo ukioga dawa hali ya watu wanakuonaona.
Watu wanakuona.
Eh, wao wazito.
Waoge dawa na sisi tupo.
Eh?
Waoge dawa na tupo.
Si ndio maana wakaja hapa leo kwenye stage ya Mr. Right.
Sisi tupo hapa kwa ajili yao. Na leo jamani, leo wishi yangu kubwa ni wadada hawa waondoke.
watatu Nishawaona.
Yaani pale patumike
sana.
Au unasemaje?
Mimi nimependa
kabisa. Eti Johari, leo vipi?
Tali.
Leo utaondoka. Mbona Johari anaongea na macho?
Vunja ukimya. Na kuna mawasiliano mwanamke akiongea hapa na macho eh?
Eh.
Maana mimi naonaga namna hii mtu labda anakata roho. Kumbe watu
Hizo zinaitwa pause.
Aha, pause.
Za kike.
Ah, okay.
Utaelewa wapi kumbuka.
Siwezi kuelewa.
Eti Johari, vipi? Wiki iliyopita tena ilikuwa ola. Wiki utajitahidi tahidi.
Uache kuchagua, mchagua nazi ataondoka na koroma. Mtu akishakuja hapa unamuona kama ana uwezo wa kukulisha mlo mitatu, unamuona kidogo ana kifua kidogo asiwe flat kama vile ubao wa kuzikia, unaenda. Hayo mengine unajipimia huko mbele.
Kwa kweli.
Unachagua chagua na
Umemwona hawa?
Hawa mtu.
Hatari. Huyu nakwambia akitembea anatembea kwa kunyani.
Kalin hi.
Kumbuka?
Kamilisha jukwaa.
Eh? Nilijua utazunguka kama unafunga ndoa kendi.
Jamani, ukweli tuseme. Ukweli tuseme.
Nilijua tu lazima ufanye vitu vyako.
Kamilisha jukwaa bwana daktari.
Haya, naomba nimkaribishe Kidunyu.
Kinani?
Bab Kidunyu.
Kinani?
Karibu sana Garabi Kidunyu. Hello Mr. Light. Anaitwa Garabi. Piga makofi kwa Garabi. Piga makofi kwa Garabi.
Hey.
Piga makofi kwa Garabi we.
Hey.
Na huyo huyo.
Makofi. Makofi. Makofi.
Hey! Makofi. Hey, makofi. Hey. We.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hatari, kumbuka. Makofi, kumbuka.
Hey.
Kuna muda nashindwa kuelewa
Ongeza makofi, makofi basi. Hello, hello.
Hello, Mr. Right.
Hello, hello.
Kila kitu naona uko right.
Hello, hello.
Hello, Mrs. Right.
Yeah.
Kila kitu
Awote.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mrs. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello. Well, ngoja kwanza. Huyu bwana changamkie.
Kumbuka.
Unasemaje Aria?
Umemwita mwenyewe huyu vipi?
Umeniita mwenyewe alafu unakuja umepoa.
Umesema nimuite Garabi.
Yeah.
Nikasema hello Mr. Light Garabi, karibu. Na ubaya.
Mbona kuja kama unaninyali hivi yani?
Ah, ka na nyali macho yenyewe nayo. Macho yashapita siku nyingi haya. Unayoona ya huku ya huku ya kule ya kule.
Hii kazi unaipenda uipende?
Sasa kuja kwenye mambo kutishana, mimi ndo sitaki. Tufanye kilichotuleta hapa, watu wakuja.
DJ, Natoka narudi anichangamkie huyu jamaa. Hebu nipokee kwa bashasha.
Hey. Jamani.
Ona, kwanza ulimuitaje vile?
Anipokee kwa bashasha.
Haya.
Anipokee kwa bashasha.
Umeona kama huyu kidunyu. Haya. Kwa heshima kubwa kabisa kupita stage ya Hello Mr. Light ikiwa season ya 6, naomba nimkaribishe Mr. Light Garabi aka Kidunyu, DJ Buffy. Mkaribishe. Mkaribishe sasa. Tulete hapa Garabi. Makofi mengi sana kwa Garabi.
Makofi. Twende.
Hello, Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, hello.
Yes. Cheza, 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 cheza muziki, cheza muziki, cheza muziki. Cheza muziki. Twende. Hapo. Hapo. Hapo.
Twende.
Oh, Mama Siara kazi anaipenda wewe. Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Ladies and gentlemen, karibuni sana. Of course ni episode ya pili ya msimu wa 6. Tunakwambia usione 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 so, usione so.
So. So.
Usione so, usione so, usione so.
Mbona niangusha jamani? Tunapiga wote usione so vipi? Usione?
So.
Usione?
So.
Usione so,
Usione so, usione so, usione so.
Usione so.
Shida ya hapa watu wamekimbilia majukumu. Majukumu.
Mtazamaji unatuangalia kupitia Isibongo, naamini kabisa kwamba uoni so uko nasi ukaendelea kuenjoy vile ambavyo tumekuandalia siku ya leo. Amini amini nakwambia utakwenda kuwa na wakati mzuri pale ulipo. Yule ambaye anakuja kutokea nyumbani mwambie kimbia, changamka. Of course gotta be Dr. Kumbuka Alia yuko hapa, of course DJ Buff yuko pale, the big man himself.
Yeah.
Lakini bila kusahau warembo 12 wako hapa, lakini always
Always
tunaye mgeni ambaye anakamilisha.
Okay.
Acha bwana wewe.
Yes.
Kabisa.
Alia, can you guess?
Do you really want me to guess?
I want you to guess, yes. You remember last week tulikuwa na vibe la kutosha hapa.
Yeah.
Kuna surprise ambayo tulikuwa nayo. Can you guess surprise ya wiki hii itakuwa ni ipi ama episode ya leo?
Nani kutoka tasnia ya nini?
Tasnia, basi guess hata tasnia. Tasnia entertainment industry. Atakuwa ni nani?
Entertainment.
Yes.
Last time tulikuwa tuna mwimbaji wa Injili.
Ndio.
Safari labda tumeenda kwenye Bongo Flava.
Bongo Flava?
Eh.
Kwa hiyo umebaki kwenye muziki.
Au uigizaji? Basi uigizaji.
Uigizaji.
Eh.
Kama uigizaji ni nani labda? Sababu umeama, ni atakuwa ni nani?
Sijui sasa, mimi najuaje?
Umeguess tasnia. Wewe, can you guess the tasnia?
Huyu atakuwa mwimbaji.
Atakuwa ni mwimbaji.
Sasa naweza Hapana.
Taarabu?
Hip hop.
Hip hop. Hey, mambo ya hip hop na Mr. Right wapi na wapi? Basi wagumu wale.
Kuna wagumu humu.
Eh?
Hip hop.
Sio Mr. Right wagumu hapo.
Hip hop
Wanangu wana wagumu humu. Wagumu hapo.
Au ndo hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ah, watu wa hip hop kwani wanaamini kwenye mapenzi?
Wanaamini?
Kwani wanaamini? Si wanakuwaga ni wagumu.
Hawaamini, ndio sema. Ndio maana namwambia tutakumbuka amechemka kwa sababu hip hop na Mr.
Yo, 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 yo.
Right wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Kwa
Wapi na wapi?
Umeyumba, umeyumba.
Umeyumba.
Hip hop na Mr. Right wapi na wapi? Ladies and gentlemen, are you ready for the surprise?
Yeah.
Jamani, mko tayari kwa ajili ya surprise?
We are.
Nafikiri watu wako tayari. Hem tuweze tukanywe supu, sisi tukafanyaje? Jamani, mko tayari kwa ajili ya surprise? Are you ready? And make some noise. Okay. Nataka kuuliza swali moja. Tunatafuta
Pesa, pesa, pesa.
Piga makofi mengi kwa Mr. Blue. Yeah. Woo! Hey.
Come on.
Some noise for Mr. Blue.
Come on.
Hey.
Come on. Go. Come on. Mikono juu, ah.
Yeah.
Mikono juu, ah. Mikono juu, ah. Mikono juu, ah. Mikono juu, ah. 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 I say ngoja, huu ni usiku au? Hold up, hii ni leo au ni mapost na mi au unanikumbusha ujana, roho unavyorusha nitakuja kufa, nimepagawa uwanjani na sijui ngapi ngapi.
Hey.
Refa ni nani, mbona mpira ujikati?
Simama.
Nichague kijani, yellow au nije muda gani ili niende na unawakanya mabisho ndani, unanipa show mpaka na sahau show.
Simama. Simama. Wewe simama. Hey. Awe.
Nachanganya kwenye roho sije kundanganya, no weka penzi neke do.
Awe.
Post na mi mikono juu, ah.
When I'm a post When I'm a post on me, hey.
Hapa. Come on. Post na me, when I'm a post Hey.
away. Yeah.
Ah. Come on. When I'm a post na me, my post na we, when I'm a post na we. Ah, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, ah, ah, yeah.
Hey. Yes. Yes. Eh, bwana piga makofi kwa Mr.
Asante sana.
Thank you. Have a seat, have a seat, have a seat.
Umeua mwanangu, kweli surprise. Umeua sana.
Shukrani.
Hii kweli surprise.
Babylon Busy.
Asante sana.
My brother, karibu sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa kwenye stage ya Mr. Right leo?
Da, I say najaribu kupazoea na mambo sio yangu kabisa. Lakini kwa sababu na mimi ni mtu ambaye nipo kwenye mahusiano na nina mke na watoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi kuwepo hapa.
Eh, bwana mpigeni tena makofi ya kutosha Mr. Blue Byser.
Kabisa.
Speaking of wewe kuwa kwenye mahusiano alafu una mke na watoto na ni msanii.
Yeah. Yeah.
Kuna mengi sana ambayo tungependa kuyafahamu kutoka kwako, lakini si tu kuyafahamu bali kujifunza kutoka kwako.
Sawa.
Exactly.
Alia, naomba mpeleke mgeni wetu kwenye kiti chake tafadhali. DJ Buff, asiende kinyonge bwana.
Thank you, thank you.
Yay!
Thank you. Asante sana Ali.
Na ujianze hapo hapo ari ya kujifunza kumkaribisha mwanaume. Ndio inavyotakiwa. Lazima ufanye utaratibu ujue kumkaribisha mwanaume. Akalishwe kama vile debe la mbilimbi. Unamwambia karibu uketi. Sawa?
Nani?
Karibu uketi.
Sikiliza daktari nikwambie.
Kumbuka una akili sometime.
Hii mwanaume akaribishwa karibishwa ovyo.
Na kwani mimi nimemfanyaje jamani?
Umeenda mwekea mtu kama unamsusia kama vile unataka misingi.
Jamani, si mume wa mtu huyo.
Hata utaratibu wa mwanamke. Mwanamke muda wote lazima ujue neno inaitwa ukarimu.
Winnie.
Unaona vizuri?
Winnie.
Abe.
Umemsikia kumbuka?
Nimemsikia.
Hiyo yako hiyo, sio yangu.
Mimi naongea wewe Hari, kwa sababu ndio umeenda kumkaribisha pale mgeni.
Ananitumia mie
Mwambie karibu sana, unamkaribisha kwa ukarimu vizuri, sio unamtupia tupia mto tu.
My brother Byser.
Yeah, Aaliyah.
Karibu sana sana sana.
Asante sana, nimefurahi sana.
Karibu sana Mr. Right.
Nashukuru sana, nimefurahi sana.
We're so happy to have you here.
Me too, me too.
Kabisa.
Yeah.
Swali la kwanza kwenda kwa Mr. Blue. Nataka nifahamu yule mkeo ambao yule mkeo wako yani, sawa. Mrs. Hanley Samuel.
Na ndo alikuwa anapiga hapa, kidogo eh.
Ndo alikuwa anapiga Mwambie Tulie kwa swali la msingi ni kwamba
Twende kwenye swali. Yeah.
uko naye kwa muda gani sasa hivi?
Kwa sasa tupo kwa miaka 21.
Oh.
Wow.
Yeah.
Jamani, pigeni makofi, come on.
Hatari.
Hey.
Lakini kwenye ndoa tupo kwa miaka, kwa sababu tumeoana 2014.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni miaka 10 sasa.
Miaka 10 hiyo.
Tupo kwa miaka 10, yeah.
Miaka 10 ya ndoa.
Kwa hiyo mlidumu katika mahusiano kwa miaka 11.
Yeah, miaka
Miaka 11.
11, yes.
Alafu miaka 10 ya ndoa.
Yeah.
I say.
Kuna watu wanasema Garabii, ukidumu sana kwenye mahusiano, yani haina tofauti na mtu ambaye anaenda kusomea kozi fulani. Yani what are you learning? Kuna watu wanaamini kwamba mahusiano ya muda mrefu pengine yanaweza yasifanikishe nyinyi kuingia katika ndoa au kudumu katika ndoa hata ikitokea mmeingia katika ndoa, kwa sababu mmeshazoeana sana.
Okay.
Hiyo unaiclarify vipi?
Sio kweli, kwa sababu mimi na mke wangu tulikutana club.
Okay.
Yeah, club, yeah.
Mlikutana club?
Okay.
Kweli huyo mwanamke anahisi inabidi una haki ya kuishi miaka 21.
Tumekutana club na sikupanga kumuoa, lakini kutokana na sifa ambazo anazo yeye nikajikuta kwamba ndo mtu ambaye namtaka.
Miaka 11 kwenye uchumba, yani mahusiano,
Mahusiano.
Yeah.
miaka 10 kwenye ndoa. Kuna watu ambao hawaamini kama mahusiano ya muda mrefu yanaweza yakalead katika ndoa yenye afya.
Sure.
Sijui umeelewa, kwa sababu mnakuwa kama tena mmeshazoeana pengine. Watu wengi ndo wanaamini hivyo. So kwa upande wako unaiclarify vipi?
Mi nasema sio kweli, kwa sababu mi ni mmoja wa wale vijana nilikuwa mgumu sana kuoa. Nilikuwa mgumu sana kwenye kuamini kwenye kuoa. Kwa sababu tulivyokutana yeye alikuwa bado anasoma, ila mi nilitakiwa pia niwe shule, lakini kidogo nilikata kamba nikawa niko mtaani.
Okay.
Watu wengi wanajua historia yangu. Garabii mimi nimesoma naye huyu.
Oh.
Huyu
Huyu hapo unavyomuona nimesoma naye.
Sema alikuwa dogo sana darasa lake.
Huyu Kidunyu.
Yaani yuko form 1, mimi niko form 4.
Yeye alikuwa brother, yeye ile brother, yeye form 3, mimi form 1.
Yeah.
Ah, kwa maana huyu mkulu kumwao.
Ejigo.
Huyo mkeo umekutana naye wapi?
Yeye na Kasimu Mganga wamesoma darasa moja.
Yeah.
Okay.
Big time.
So mimi nitakiwa niwe shule, lakini nikakata kamba. Kwa hiyo kuna miaka ambayo nilimwacha asome. Baada ya hapo umaarufu kidogo ukawa pia
Zonga.
umenizonga, tukaachana.
Hiyo zonga nimeipenda eh.
Tukaachana mimi na mke wangu, tuliachana kabisa kwa miaka miwili. Yeah. Yeah.
Miaka miwili wako huko naye kwenye mahusiano.
Siko naye, nilikuwa na wasichana wengine ambao pia wanajulikana. Kuna mmoja nilishaimba naye kabisa nyimbo Tabasamu, ni tulishoot.
Yeah. Yeah.
Tabasamu.
Yeah, yeye niligombana naye.
I say. Kuna watu wanapasua nazi kwa ugoko kama Garabii.
So hiyo miaka miwili mlikuwa no communication, hakuna kuonana kabisa kabisa.
No, no, kabisa kabisa. Yeye alikuwa anaendelea na mambo yake ya shule, mimi niko mtaani na kula bata.
Na wewe na mke wako mlikutana wapi? Au ndo chuo?
Club. Tulikutana club.
Haiwezekani.
Club Billicanas. Nimeimba kwenye nyimbo yangu inaitwa Baki na Mimi.
Yeah.
Ni story ya kweli ya mimi na mke wangu. Tulikutana club.
Baki na mimi.
Yeah, tulikutana club na yeye alikuja, kuna birthday ya dada yake.
Ilikuwa Jumapili mchana. Jam session ile.
Jam session.
Ah, umenikumbusha mbali sana.
Ila mimi nilikuwa kwenye pilika pilika zangu za kila siku.
Okay.
Nikikutana na chuma kipya, nikaona hiki chuma mbona sijakiona maeneo haya. Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo naweza nikakujibu kwamba sio kweli, japokuwa vijana wengi tunakuwa wagumu sana. Hata mimi ilinichukua ugumu kwa sababu baada ya kurudiana naye niliishi naye kabla ya kumuoa. Kwanza nilitaka nimjue kiundani kusema kweli. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu nimekuwa katika mazingira ambayo yeye ndo mwanamke pekee niliyomtongoza, kwa sababu wengi walikuwa wananipenda kwa ajili ya umaarufu wangu. So
Kwa wana wao pia walikuwa wanakutongoza sasa.
Okay.
wanawake kusema kweli wengi walikuwa
Wanakutongoza kulingana na umaarufu wako na pia walikuwa na ano zea.
na pia pase mchele.
Zati.
Sasa mimi nipo curious kidogo. Miaka miwili umekuwa off na mkeo ambaye alikuwa demu wako enzi hizo, si ndio?
Yeah. Ndio. Demu wangu, yeah.
Kitu gani ambacho kikafanya sasa unarudi?
Nilirudi baada ya kuzunguka sasa huko na kujua kwamba wote huko wananipendea kitu fulani, ila kuna sehemu nimeacha huku ndo nahitaji nifanye kama mke. So nikarudi kwa magoti, nikaomba na nikasamehewa.
Ulipiga magoti mzee? Haiwezekani.
Kabisa.
Bwana, mpigeni makofi ya Mr. Blue.
Piga magoti kabisa.
Say. Okay.
I say
Bwana, na inasemekana kwamba, excuse me, inasemekana kwamba kama kumbukumbu zangu pia zitakuwa zinakaa vizuri, mkeo alikuwa ni one of the very famous video vixen.
hiyo ni real love.
Ni moja kati ya watu walikuwa kwenye wimbo moja, unaifahamu hiyo aliye? Wimbo gani huo? Chungwa ya Ustadh Sumali.
Yeah.
Ni kweli?
Kweli kabisa. Sumali nilimpa mimi ashuti naye.
Wewe ndio uliauthorize hiyo.
Yeah, nilimpa ashuti naye, alikuwa anahitaji kwa sababu tulikuwa tuko kwenye lebo moja, alihitaji mtu wa kushuti naye na kwa sababu anajua, unajua nilikuwa naenda naye club sana. So unajua tuna umri ule.
Yeah.
Kwa tuna party, yani tumefanya vitu vingi mimi na yeye. So Suma alivutiwa na akasema mimi nataka shemeji yangu awepo kwenye video.
Okay.
Kwa hiyo nikamruhusu kwa sababu Sumali mimi ni kama kakaangu.
Okay.
Nishaishi kwao.
Oh, Kariakoo.
Kariakoo nishakaa pale nyumbani kwao.
Okay.
Yeah.
Sasa Mr. Blue, hii ni stage ya Mr. Right ambayo umeona warembo hao wapo 12.
Naona.
Na hapa anakuja Mr. Right, kijana mmoja ambaye tunaamini anakuwa anajiamini.
Sawa. Ndio.
Lakini qualification ni kwamba awe single. Kama walivyo warembo single.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Anakuja kutafuta mahusiano yake mapya hapa.
Mimi siruhusiwi hapa.
Ah, wewe uruhusiwi bro.
Dini inamruhusu.
Wewe una mpango wa kuongeza mwingine?
Dini inamruhusu.
No, I'm kidding.
Wewe unamruhusu?
I'm kidding.
Dini inamruhusu pia.
Dini inamruhusu ndio.
Inamruhusu.
Okay. Sasa umeona warembo 12 Blue?
Naona wako vizuri.
Sasa nafikiri wewe pamoja na mtazamaji na audience ambayo iko hapa unakwenda kumuona Mr.
Yeah.
Right wa kwanza. Tunategemea atajifunza mengi kutoka kwako na wewe pia ukimpa madini bwana. Emu mwenzako nilipiga magoti ndo dai, si ndio?
Sawa.
Kumbuka, hebu tulete Mr.
Naam.
Right number 1.
Sawa, tunaomba sasa kwa nafasi ya kipekee kupitia stage hii ya Ero Mr. Right, naomba season hii ya 6 tumkaribishe Mr. Right wa kwanza hapa, ambaye huyu akija hapa hakikisha kwamba kama alivyosema Garabi yuko single, lakini walembo wamekaa hapo. Walembo naomba mcheke. Siri moja mwanamke cheka cheka. Msinune kama walimu wa vikoba, hebu chekeni chekeni kidogo. Huenda hiyo ndio sababu kubwa waliofanya mpaka leo mko hivyo wenyewe. Tabasamu kidogo, tabasamu kama tabasamu, Say hi, hiyo hiyo, hiyo. Okay, naomba sasa kwenye stage Mr.
Ai.
Right, naomba DJ Bafi, naomba mletee sasa hapo. Karibishe, naomba mkaribishe kwa kwanza tumuone.
Mr. Right number 1.
Owe.
Makofi.
Makofi mengi sana kwa Mr. Right number 1.
Hey.
Hey.
Makofi, twende. Hey.
Hey.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Yes. Aha, aha.
Maisha yangu juu juu, moto wa
Hey.
Aha, aha.
kifuu, bila wewe siwezi.
Jiachie Mr. Right.
Usione so.
Hamna kitu nachofanya unakosea,
Twende. Mama.
Usione so.
kila kitu naona unapatia.
Jamani, mpigeni makofi, mpigeni makofi Mr.
Kuna muda nashindwa kuelewa.
Right. Asante, thank you DJ Puff.
Nasimama hapa bwana bro. Simama hapa. Hapa ndio unaposimama Mr. Right. Usisimame pale pembeni kama chungwa yanasubiria kupelekwa mgonjwa kibasira.
Machungwa anasimama sasa.
Simama hapa. Maana umeingia na mbwembwe, umekuja na moto kama pilipili uloto kwenye makaburi. Haya.
Oya.
Garabi mgeni wako umenituma kazi, nimekuletea ndugu yangu.
Kumbuka. Yeah. Atatoboa.
Au kuingia nazunguka kama muhindi.
Kumbuka. Kumbuka. Usifanye hivyo Mr. Right.
Basi nakaa kimya.
Unajua wadada?
Unaona anafuataga upepo hawa.
Wanafuata upepo.
Anaweza akaishi nakumbuka hivyo ulivyokuja nao anaishi nao hivyo hivyo.
Basi.
Hivyo hivyo.
Kumbe. Naomba nikae kimya. Kaka endelea, karibu sana.
Mimi kwa haraka haraka usijibu kitu bro.
Yeah.
Yaani kama sio Mchaga huyu, sijui.
Huyu ni Mchaga.
Uongo.
Kama sio Mchaga Mpare.
Kaskazini huko kinamhusu sana. Bro, karibu sana kwenye show ya Mr. Right.
Au Msamba.
Asante sana.
Unamjua yule jamaa?
Baba Bison baby.
Babylon Busy.
Yeah.
Okay. Maisha yanakwenda sana bro. Unajua ulikuwa unaitwa Lil Sam.
Kabisa.
Yaani Lil Sam yake kadogodogo.
Kabisa kabisa.
Sasa hivi wanakuita nini nyani?
Nyani zee.
Maisha yanaenda kasi sana isa.
Sure, sure.
Okay, so bro, Naomba usome hapo ili uweze kuangalia warembo. So piga hatua mbili mbele. Yes, afu angalia warembo wapo 12 kushoto na kulia kwako. Kelele za bafu zisikushtue, zinakupa tu vibe la kufanya uchaguzi sahihi. Yule ambaye unahisi mnaweza mkaendana naye ukampeleka kule Kibururuni, kama ni kweli unatoka Kibururuni. Marango. Yes, muangalie nani ambaye unahisi unaweza mkaendana kwa muonekano tu, kwa sababu wakati unafanya hivyo na wao pia wanakuangalia kwa muonekano kabla hamjafahamiana.
Au Roma.
Mr. Blue alikutana na mke wake miaka 20 na iliyopita club. Walipoonana tu wakaclick. Kwa hiyo na wewe nani ambaye unahisi unaweza ukaclick naye hapo? Umeshamuona?
Au usiseme.
Umeshamuona?
Nishamuona.
Nenda kamnongoneze Blue. Kamnongoneze Blue. Kamnongoneze Mr. Blue.
Umeangalia vizuri lakini angalia mara pili tena.
Blue anakuambia angalia vizuri kabla hujaenda kumwambia.
I see.
Umeona eh? Ah, nenda kampeleke kisikioni kwa Blue. Bye sir. Bafu anaendaje kimya kimya bro? Hey.
Garabii umemwambia kama Blue asiseme, anaweza akasema.
Ah, Blue aseme. Tila lila.
Ah,
Tila lila.
Sikwambia mimi.
usiangalie.
Tila lila. Tila lila. Tila lila.
Sawa sawa, kaniambia.
Ameshakwambia eh?
Yeah.
Usimtaje Blue, usimtaje.
Sawa, hamna shida.
Usimtaje.
Unatakiwa umezee.
Hold on. Yes.
Sawa.
Haya bro, rudi hapo.
Akaya au?
Weka. Yeye anakuja hapo.
Karibu bwana.
Rudi hapo. Mpigeni makofi Mr. Right. Umefanya uchaguzi wako kwa kumwangalia tu mrembo ukampeleka kwa Baisa. Lakini warembo pia walikuwa wanakuangalia bro. Si ndio?
Ndio.
Sasa haya ndiyo matokeo yake. Hizi taa zinavyowaka, taa ambayo itaendelea kuwaka means amekupitisha kwa muonekano. Taa ambayo imezima means hana time na wewe. Sawa sawa eh? Yes. Na hii ni baada ya 3, 2, 1.
2, 1.
He, avache.
Yaani Johari
Aika. Aika.
What?
yule pale alikuwa anasubiri Garabia anamaliza saa ngapi kuongea nizime taa. Yaani kaisimamia kabisa hivi na kidole namuona.
Lakini tunaye Pamela, si haba. Mpigeni makofi mengi tafadhali.
Pamela, Pamela aikambe. Aika.
Tajiri.
Kuna ndugu yangu mmoja anakuambia mtu sio nyau.
Mtu sio nyau.
Eh?
Mganga Mungu, mitishamba imani tu.
Mganga Mungu.
Kabisa.
Sasa labda mimi nimuulize Pamela, kitu gani ambacho kimekufanya wewe peke yako ndo umwashie taa Mr. Right? Wengine wote wamesema ya nini mie?
Unasema? Muonekano wake na namna alivyo?
Alipoingia hapo ndani nimemuelewa.
Jamani Pamela. Kwa hiyo wengine hao wanajigarabia wajishongondoa. Hawajamuona katu au kwa sababu ana panki kajogoo.
Johari, ni kweli anayosema Alia kwamba ulikuwa unasubiri time ifike uzime kwa sababu unaona kabisa kwamba hamna vitu vyako?
Bisha nikuone.
Hapana.
Hapana nini, mbona umezima sasa?
Sijamuelewa.
Angekuwa na kitu gani labda ungemuelewa? Angekuwa amevaa koti kama la blue, ana mapete kama blue.
Hapana. Sijaelewa tu muonekano wake alionao.
Muonekano wake wa nguo au muonekano wake wa sura, rangi, kimo?
Kila kitu.
Kila kitu. Wewe unataka nini?
Kuna mwingine unakuwaga wa extra dada, nyongeza hujauona.
Wewe unataka nini?
Hapana, sijamuelewa.
Haujamuelewa?
Ah, wewe mwanaume wa aina gani utamuelewa?
Ndo swali ambalo nimuuliza.
Mimi sipendi mwanaume mrefu.
Kabisa.
Basi aka Alia Garabii aende kule kijibweni akatokea na vibwengo aolewe.
Jabiso.
Maisha yaende.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Hii hapa wanaume kama vibwengo hawezi kuja kwa sababu hii show kubwa.
Nataka vibwengo.
Dada, jishikilie. Ukitaka vitu nenda Kigamboni, vuka saa 7 saa 8 kule. Wanatembeaga namna hii. Utawakuta. Hapa fupi hakuna. Wanakuja watu wa size ya kati, X large, L large, medium, small hapa no, small no.
Mr. Right, naomba urudi hapa tafadhali. Umepata taa moja, mpigeni tena makofi Mr. Right. Mr. Blue, umeona jinsi warembo wanavyochagua kwa muonekano.
Naam.
Kwa mfano huyu bro ana shida gani?
Huyu bro bwana yuko vizuri, mstaarabu, yupo cool, lakini kwa bahati mbaya kidogo mi sio mwanamke, kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo wao wenyewe wanavijua, siuingilii upande huo.
Wanaona. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tuwaache wafanye maamuzi yao.
Tuache.
Wala wewe hauna cha kuwashauri kwenye hiyo engo. Hauna cha kuwashauri.
Hapana, sina cha kuwashauri, sina. Kwa sababu
Basi mshauri bro, kitu gani ambacho anaweza akafanya hapa pengine akapata hata taa mbili tatu zikaongezeka ili kumwini mtoto wa kike?
Mimi sina cha kumshauri pia brother, kwa sababu amekuja vizuri kama mnavyosema Mr. Right.
Yeah.
Yuko right. Mimi ameninong'oneza kitu ambacho amekichagua, mimi mwenyewe nimekuwa surprise.
Okay.
Nimeona mzee unataka chuma hichi? Kweli?
I say?
You know?
Okay.
Alafu kitu kingine ambacho sijui kama naweza nikakisema au nimeona mzee ameenda sehemu ambayo I don't know, nitaongea baadaye.
Utaongea baadaye.
Nitaongea baadaye.
Mimi mwenyewe nilikuwa naogopa, nasema usije ukamwaga.
Nitaongea baadaye.
Mchele kwenye kuku wengi.
Jamani.
Okay. Sawa. Alia, twende kwenye profile ama
Yeah. Twende kwenye profile yake ya kwanza ili warembo nao, you never know, pengine mtu mwingine anazima kwa sababu anataka asikie more about you.
ndio.
Kwa hivyo pengine atapata zaidi ya taa moja baada ya kusikiliza profile yake ya kwanza, tupate kumjua yeye ni nani.
Kwani ile ya Zai imezimwa iko? Naona kama Zai naye amewasha au?
Zai. Wewe Zai wewe.
Naona mambo, naona mambo haya. Zai naye alikuwa na mguu ndani, mguu nje.
Jamani.
Nataka, sitaki.
Uliposema tuangalie profile, Karen akasema yes, yes, yes. So nafikiri twende kwenye profile tumjue Mr.
Yeah.
Right. Bro, majina yako kamili tafadhali.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Maliki Hemed Dhahabu. Na
Nani?
Maulidi.
Hemed Dhahabu.
Sahabu.
Dhahabu.
Dhahabu.
Dhahabu ya mgodini ile. Okay.
Umri?
Na miaka 30.
Miaka 30, unashughulika na nini bro?
Mimi nafanya clearing and forwarding.
Unafanya?
Clearing and forwarding.
Ah, clearing and forwarding.
Clearing and forwarding.
Ah, wana pesa, wana mzigo wa jamaa.
Wanaagiza magari yao.
Hatari.
Ah. Aha. Unaishi wapi?
Naishi airport.
Kariakoo?
Airport.
Ah, airport.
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 Kabila gani sasa?
Mimi ni kutoka Tanga.
Ah.
Msambaa.
Weka mbwe shuna ne iwe.
Mbondei.
Mbondei.
Yep.
Okay.
Yeah, mimi ni Mbondei.
Wao mchele kilo 1 nazi 5.
Yeah.
Hao.
Hao sasa.
Okay.
Na nyumbani ni Tanga. Yaani umezaliwa Tanga ama ni hapa Dar es Salaam?
Mimi nimezaliwa Tanga lakini nimekuwa Moshi.
Ndo maana.
Unaona sasa? Shimbo ni shafo.
Hapo ndo Kipawa hiyo airport.
Kalakata, Kipawa, ndio hiyo yote. Majumba 6.
Hapo unaishi na nani?
Naishi mwenyewe peke yangu.
Peke yako? Ulishawahi kuwa na mahusiano kabla?
Yeah, nishakuwa na mahusiano.
Okay.
Ila bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa kutimiza malengo yetu.
Okay. Hiyo tutakwenda kujua baadaye kuhusiana na mahusiano, lakini kuna upande wa shughuli zako.
Okay. Okay, ukiachana kwanza na kazi yako ambayo unafanya, labda kuna biashara nyingine, because I believe umeajiriwa ama umejiajiri mwenyewe?
Nimeajiriwa.
Umeajiriwa.
Ndio.
Kuna labda biashara yako pembeni ambayo unafanya aside from your job?
Side hustles.
Yeah, side hustle.
Yeah, na duka la spare za pikipiki.
Una duka?
La spare za pikipiki.
We, wapi?
Hapo hapo Mombasa.
Okay.
Mombasa.
Yeah.
Maulidi, una mzigo wewe. Hem, tuambie. Wewe hamna mna kwa mwezi unakunja kiasi gani mfukoni kwenye account?
Uko vizuri?
Mshahara.
Mshahara na mishemishe zako zote. Yaani hamna hamna.
Kwa mshahara take ya home nalipa 900,000.
900,000.
Yeah. Hiyo kazini.
Ah, inabaki 100,000 tu.
Take home.
Take ya home.
Yaani hiyo hamna hamna.
Hiyo ni hela ambayo inaingia moja kwa moja na
Ushakatwa hapo.
Inaingia kwenye inaingia benki.
Ushakatwa kila kitu.
kila kitu. Yeah.
Maana kuna makato na tambua.
Tukija kwenye biashara zako
Na biashara zangu amnamna kwa mwezi, Mwenyezi Mungu akijalia 700,000, 800,000, nategemea na mzunguko wa biashara.
700,000, 800,000. Kwa hiyo tuseme 800,000 na ile 900,000, 1,100,000 na 700,000.
Yeah.
Pigia kabisa, weka pasi ndefu milioni 2 ngwa.
Ni milioni 2 tuseme.
Mambo sio mengi au vipi?
Weka milioni 2 ngwa.
Maulid. Maulid. Ni vitu gani unaviangalia kwa mwanamke unapotaka kuwa na mahusiano naye?
Kikubwa anachokiangalia kwa mwanamke, heshima.
Heshima ni kitu kubwa sana kwa mwanamke.
Akuheshimu.
Aniheshimu ni mheshimu. Pia
Heshima ni, ukisema heshima ni iko wide. Sijui umeelewa? Yaani kama unge categorize una maana gani?
Yaani ina maana napenda kwa tusikilizane. Unaponiheshimu mimi pia nakuheshimu wewe. Unajua unaweza kumheshimu mwanamke lakini hakuheshimu. Kwa hiyo napenda watu tuheshimiane.
Okay.
Napenda kwa mwanamke awe mke wangu lakini kama awe rafiki yangu.
Okay.
Yeah.
Awe muwazi.
Unajua maandiko yanasema sisi tuwapende wake zetu. Sawa?
Okay.
Na wake zetu watu waheshimu wamezao. Kwa hiyo anaishi kwenye maandiko. Blue, upo kwenye ndoa hivi sasa.
Yeah.
Mwaka wa 10 unakatika.
Yeah, sure.
Naamini heshima pia ni kitu ambacho ni kipo kipaumbele kwa mkeo kwako.
Ndio.
Okay? Sasa nataka nijue kwenye kazi zako ambazo unazifanya.
Yeah.
Make Blue ameanza kushika pesa siku nyingi sana. Najua sasa hivi watu wa kike sio kitu kipya kwako, sio kitu kipya. Wanasema ili neno sio jipya mjini. Watu wa kike sio kitu kipya. La sasa hivi ni msanii ambaye unaheshimika sana kwa hawa youngsters ambao wanakuja, lakini changamoto ya kazi yako na kwenye mahusiano yako.
Changamoto zipo, lakini kama alivyosema mzee, ukiamua kujiheshimu na watu wote wakajua. Kwa sababu mimi kabla sijaoa nilipata changamoto, watu walisema kwamba miaka ile kwamba ukioa unapotea kwenye game.
Sure.
Kulikuwa kuna hizo story.
Ni kweli.
Lakini mimi niliamua kuvaa bomu na nikaoa na nikaeka wazi kwamba nimeoa. Kwa hiyo hii nilionyesha kabisa kwamba bwana, niliamua kwamba vicheche tena Basi.
Basi.
Kwa hiyo unapoamua swala lenyewe mwanzo inakuwa ni ngumu kidogo, lakini taratibu inavyokwenda hadi wasichana wenyewe wanajua sasa kwamba huyu ni mali ya mtu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wanaanza kukuheshimu wewe na wewe unaheshimiana nao kama watu ambao unafanya nao kazi. Si umeelewa?
Ule usumbufu unatoka sasa, sio kama
Usumbufu unatoka. Of course unaweza ukaongezeka. Kwa sababu mwanzo mwanzo uliongezeka. Kwa hiyo usipokaza hautoki usumbufu. Kwa sababu kuna wale wanaamini kama umeweza kumuoa huyu, unaweza ukanioa na mimi. Kwa hiyo unaonyesha kwamba hapana, mimi nimemuoa huyu tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo, na yeye pia kama mwanamke inabidi aelewe kwamba lazima aheshimu kazi yako. Kwamba mimi napokuwa, kwa sababu mwanzo pia ilikuwa ni changamoto na mke wangu kwenye kufanya hizi video hizi. Tulikuwa tunakwazana kidogo.
Yeah.
Alikuwa hataki nimshike mwanamke, hataki nini, lakini taratibu anaelewa kwamba lazima aheshimu kazi yangu.
Sure.
Kwa hiyo ndo amenikuta nayo,
sababu ndo amekukuta nayo, na ndio kianzilishi namba 1 cha fedha na mahitaji ya kukamilika nyumbani.
Yeye na watoto. Kwa hiyo anapoheshimu kinakuja trust. Kusipokuwa na trust kwenye hizi kazi zetu sisi, hakuna ndoa.
Utoboi.
Lazima aamini na wewe muaminiane. Kwa hiyo alichosema mjomba heshima, mimi naongezea juu kwenye msumari napiga trust.
Trust, fine.
Hayo mawili.
Asante sana Blue kuna hilo. Sasa moja kwa moja baada ya kusikia profile ya bro hapo na ametuelezea vile ambavyo anavitaji kutoka kwa mrembo, Blue amepigilia msumari, si ndio? Trust. Haya. Profile umeisikia. Kumbuka, wahesabie. Wahesabie, tuone.
Sawa. Walembo. Mimi naenda kuhesabu namba 1. Namba 2.
2.
Tunakwenda ngapi?
3.
3.
Pamela ameondoka, yupo?
Pamela yupo, bado yuko hai, anapumua oxygen ipo.
Okay.
Karen.
Karen.
Uliposikia kuhusu profile ya kwanza uliitikia. Yaani kwamba ulikuwa unataka usikie. Sababu gani haujawasha taa?
Nilisikia tu kama wito.
Washa mic.
Ngoja nikusaidie, ladies first.
Mwasha taa sasa, kumbuka.
Unaona sasa? Haya, twende kazi.
Nilisikia tu kama wito.
Sogelea mic.
Nilisikia tu kama wito wa story hiyo profile yake. Lakini hakuna nilichokielewa kwake.
Ulikuwa unategemea nini kwenye profile yake?
Garabi.
Alivyoviongea ni vizuri, lakini mi napenda mwanaume mweusi.
Hey.
Mwanaume mweusi.
Nyie, hawa.
Mweusi.
Hawa. Hey.
Wako gereji kwenye oili chafu.
Bro, unataka kusemaje hapo?
Anasema anapenda mwanaume mweusi.
Unataka kuongea kitu.
Yeah. Yaani kukitoa vitu vyote mweusi tu. Ndio maana nikasema hapo hamna cha kushauri.
Mweusi mrefu.
Ona, ngoja nikwambie. Si tupo hapa?
Garabi basi unajiona raha.
Tupo hapa Blue. Atakuja mwanaume mweusi mrefu. Afu nitataka uangalie kama
Sawa.
Alafu sisi wengine tuende wapi sasa?
tawashatai.
Tulojiedit tuende wapi? Au tutachukuliwa na nani?
Alijojo.
Na watu ndo tunazidi kunywa maji. Haya manyanyaso ya ukatili wa kijinsia huu dada unaofanya.
Sasa tutafanyaje?
Jipange, jipange, jipange.
Basi
Wanaume weusi tuna pepo yetu bwana.
mwendo wa oili chafu.
Yes, Karo nishikilie hapo hapo wasikuyumbishe. Masha yuko nyuma yako hapo, kumbuka.
Huyu hapa namuona. Ah, Masha. Uliopewa umepewa. Twende kazi Masha.
Kwa nini hujawasha taa Masha? Umesikia profile, umemuona mshikaji.
Kiukweli kaka kwa vizuri, lakini mi watu weupe wenye vitambi sio vitu vyangu.
Hey.
Sicho kitambi nacho.
Hey.
Wewe muone wewe dada. Dada, punguza tui uzidishe mchele. Punguza tui uzidishe mchele.
Maandishi haya si mageni.
Kwa kumwangalia kweli ukaka unaona na tumbo huyu. Kaka kaa sawa, kaa sawa kakaangu. Kweli ana tumbo ukaka. Wenye tumbo watogee hapa. Kweli wewe ana tumbo kaka dada.
Uwe mwili kaka, kumpa mimi siwezi, mtu ana yani
Mwili una nini?
Wewe Masha.
Hey.
Masha. He? Haya mbona mambo yanatengenezeka? Jamani, vitambi tunafanya diet, watu
DJ Buff mwenyewe huyo hapo, DJ Buff.
tunaenda gym.
Sio vitu vyangu, sio vitu vyangu Daria, sio vitu vyangu kabisa.
Sio vitu vyako kabisa.
Vitu vyako unataka vikoje vikoje?
Mwembamba mrefu kaenda hewani mweusi.
Jamani, si ukatafute mangongoti kwenye matamasha.
Ana six pack.
Yes.
7-7.
Ah. Nende 77 katafute mangongoti Gabi wako kule.
Anyways.
Mrefu kama nguzo wa TANESCO. Hapa unaangalia watu kidogo, mtu mipango anayo, pesa ipo. Huku ana 700,000, huku ana 900,000.
Alafu
Kakumbuka, sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote mapenzi sio pesa. Alafu yani mapenzi no, unaomba lakini sio kuna
Mbona mnaombaga?
sikia.
kwamba uwezi ukasema ndio kitu ambacho kinanifanya mimi niingie kwenye mahusiano na mtu. Naangalia kitu ambacho moyo wangu unapenda. Kwa hiyo kama moyo wangu umependa, hata kama hana pesa naweza tukapambana tukapata wote,
Nani?
Au unaweza ukamuonga wewe.
lakini kama moyo wangu haupendi, hata kama ana pesa, yani nitaishi kwa shida. Kwa nini nitese moyo wangu?
Alafu Masha, sikiliza.
Ila soma jina, soma jina utaelewa.
Sawa. Ngoja Masha.
Alafu
Alafu sikiliza Masha. Sawa. Wewe sijui unatizama nini, lakini kwa mimi nikisema ni washauri, sawa? Mahusiano au mapenzi, labda nyie mnatafuta mahusiano ya siku mbili au ya miezi miwili alafu basi. Lakini kama unatizama mbele, basi hautotizama vigezo hivyo vya kwako. Sio, umenielewa? Kama unatizama maisha yako, maisha ya familia yako, maisha ya watoto wako, maisha ya wazazi wako, hutotizama hivyo vitu.
Nakuelewa. Basi naweza nikasema hivi, ndio nimekuelewa.
Sawa mdogo wangu?
Naweza nikasema hivi, basi huyu kaka mimi hajanivutia.
Haya, nimekusikia.
Kwa hajakuvutia.
Ndio.
Hey.
hata yeye mwenyewe hajakuvutia vile wewe.
Eh? Nani?
Hata yeye mwenyewe hajavutia.
Inaweza ikawa hivyo. Maana dada hapana.
Ngoma draw.
Ogopa sana dada wenye midomo ya chini minene.
Mara ndo golden girl. Jamani,
Ogopa.
Bwana, amezungumza kitu pale cha mapenzi mimi sio pesa.
tutaumbuka.
Unataka mniambie? Wewe pesa ina nafasi kwenye mahusiano yako haina?
Huyo.
Huyu mtu kitu huyo.
Ina nafasi pesa.
Ina nafasi.
Ah, yeah.
Unaona balaa hilo? Hapa?
Pesa ndo kila kitu.
Ah, umeona mambo?
Umeona balaa hilo? Hapo?
Pesa ndo kila kitu.
We, hapo?
Pamela huyo.
Ziwepo hata kidogo tu.
Ziwepo. Hamna.
Lakini
Hapo pesa ina nafasi kwenye mahusiano?
Pesa ni muhimu, lakini pia amani pia ni muhimu. Unaweza ukawa na pesa, mwanaume ana pesa lakini usipate amani. Unaweza ukapata mwanaume ambaye ana pesa kidogo na ukapata amani.
Aha. Anaweza kawa sio na pesa akawa na amani fresh.
Ndio.
Hata kama kidogo lakini ndio pesa hiyo, kwa sababu hata kuchimba shimo uikuti.
Ndio hiyo tu kidogo lakini na amani.
Johari,
Napenda amani.
haupendi pesa? Nimesikia sehemu.
Jamani.
Mrs. Batazari. Unamjua Batazari?
Namjua.
Hey.
Unachokitafuta kuna kitu unachokitafuta.
Garabi unataka kutupeleka wapi huko?
Mbona alipokaa Bigi, mbona alipokaa Bigi?
Mimi upande huo simo. Upande huo simo.
Mwangalie bafu alipokaa.
Upande huo mimi simo.
Sasa yule mwanamke alikuwa na amani na mzigo upo.
Ndio.
Amani ilikuwepo na mzigo upo. Unamjua Batazari?
Haumjui?
Sio kama mjui.
Haumjui?
Inabidi umjue.
Mwambie tukaona mwisho ngapi?
Eh?
Mwambie kaona mwisho ngapi?
Ah, kashamjua huyu.
Ngoja niende.
Anyways, oya, mtazamaji wa IC Bongo ambao unaangalia hivi sasa, achana na sasa Batazari, tunampambania Maulidi hivi sasa ili aweze kumpata mwenza wake. Mpaka sasa Pamela pekee ndiye ambaye amewasha taa, ikiwa ni first impression na profile ya kwanza Pamela pekee. Twende tuangalie huyu kijana wa Kitanga, mzigo nao, eh? Rangi ipo bro, eh? Lakini inakuwaje upo single na ilikuwaje mahusiano yake ya mwisho yaliyopita mpaka sasa yupo kwenye stage ya Mr. Right? Hii ni profile yake ya pili. Karibu Maulid.
Tanga na Moshi karibu pale Garabi. Unaweza kukaa shangaa ndio yale yale nilokuambia mkono wake oh?
Ngoja tusikie.
Niko huku.
Kuna joto huko. Karibu.
Asante. Mahusiano yangu yalivunjika kwa sababu kubwa sana kuvunjika mahusiano yangu ni familia, ambayo ilifikia hatua ya kumchumbia, lakini upande wa wazazi wenzangu akakataa kwa sababu dini tofauti. Alikuwa ni Msabato, mimi ni Muislamu. Kwa hiyo mwisho wa siku tulipambania kombe ikashindikana.
Na ilikuwa ni okay, ni muda gani kwanza umepita kuanzia mmeachana?
Miezi 6 mpaka sasa hivi.
Miezi 6.
Yep.
Na mlikuwa katika mahusiano kwa muda gani?
Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Naam.
Una watoto?
Moja.
Una mtoto mmoja?
Yep.
Umezaa naye huyo?
Huyo huyo nimezaa naye.
Okay.
Kwa hiyo ni mama watoto wako.
Yep.
Kwa hiyo wazazi wamekubali mpate mtoto lakini sio ndoa.
Kwa sababu tulikutana chuo.
Eh?
Tulikutana chuo. Kwa hiyo baada ya kukutana chuo tukaanzisha mahusiano. Kinachoingia sio alama. Kwa hiyo tukakubali kulea mtoto. By the way, baada ya kulea mtoto kwa sababu yeye alikuwa ni Mpare. Tukaanza kufuata process za pale, lakini tukafanya kila kitu cha kushindikana kwenye dini. Yeye ni Msabato. Mama yake ni yuko kwenye pale Sabatoni ana cheo. Kwa akasema hawezi kukubali mwanae aolewe na Muislamu, la sivyo mimi nibadilishe dini. Upande kwangu mimi ni ngumu Yeah.
kubadilisha dini.
Kwani wewe unaamini kwenye Mungu wangapi?
Yep.
Wewe unaamini kwenye Mungu wangapi?
Mungu mmoja tu.
Unaamini ukiacha mwanao akashindwa kupata malezi ya baba na mama kwa sababu kama wewe ulikataa kule, wewe ulishindwa kuja huku. Ukasema namfuata, ungefanya kwa sababu mwanangu sitaki, au umejiwekea kwamba nitapata mama huyu leo, nitapata mtoto mwingine, nitapata mama huyu leo, nitapata mtoto. Kwa nini sasa usijiwekee limit ili kuepusha hayo mambo kwamba mimi nitazaa na dini yangu tu? Unaona vizuri, au mimi nitakuwa na mahusiano na mwanamke mwenye dini yangu tu, ili uepushe mizozo na kasumba kama hizo ambazo unakutana nazo.
Unajua shida kwenye mapenzi, huwezi kupangia kwa kitu kwamba nitapata Muislamu mwenzangu peke yangu au nitapata Mkristo nitaishi naye. Mapenzi yanatokea tu kama ni kitu kama ajali, mnapendana, mnakubaliana, lakini mkirudi upande wa pili ndo mgogoro unapoanza.
Ukipata wa pili naye yuko kama huyo ambaye umekuja hapa kwenye stage ya Mr.
Na
Right, ukipata hapa mwingine,
nikipata hapa kama atakubali kunifuata basi niko tayari.
aje kwako.
Yep.
Ila wewe sio kwenda kwake.
Hapana.
Okay, sawa. Lakini nataka nielewe kitu kimoja. Umesema mahusiano yako hayo yalioisha yalikuwa mlikuwa mlidate kwa mwaka. Kwa hiyo mwaka huo huo mmoja mlikutana, mwaka huo mmoja akashika mimba, mwaka huo mmoja mkazaa na mkakataliwa ndoa.
Yaani mwaka huu mmoja, kwa sababu nimejua kuachana mwezi wa 4 mwaka huu. Ndio tumeachana.
Ndio mmeachana.
Okay. Sawa. Profile imesikika? Imeeleweka?
Imeeleweka.
Si ndio? Nihesabie, kumbuka.
Sawa, tunakwenda namna ile. Tunaanzia wapi? Twende juu, tushuke chini au chini tuende juu?
Anza chini kwenda juu.
Tunakwenda namba hii, namba ngapi?
1.
1.
Tunakwenda na hii ya ngapi?
2.
Tunakwenda na hii ya ngapi?
3.
Sawa.
Yupo?
Yupo. Mpigeni makofi mbele jamani, mpigeni makofi wengi. Oh yeah. Watu wana misimamo.
Sana.
Misimamo ni kitu muhimu sana of course kwenye maisha, na Pamela ana jambo lake. Hofu na mashaka kwa Maulid.
Ambapo hivi sasa
Hivi ni Maulid au Malki?
Malki.
Malki.
Ni Malki.
Ah, mimi nilisikia vibaya. Kumbe ni Malki. Okay, sasa Mgosi. Taa hii hapa moja imewaka. Una mawili ama matatu. Sawa. Kwanza tusikie kutoka kwa Baisa.
Yeah.
Hili jina hili ndilo ambalo umetajiwa ama sio?
Golden Girl. Golden Girl.
Kitu ambacho bado najiuliza ni kwamba hawa wanajuana before au wamekutana hapa?
Hao.
Mzee Unamjua huyu bibi before?
na huyu.
Hapana.
Bibi, unamjua huyu mzee?
Hapana.
Hapana. Basi ndio huyo alomchagua. Serious. Serious kabisa. Serious. Ndio maana nikasema mwanzo sitaongea, nitaongea baadaye.
Okay.
Yaani hao wamependana.
Okay.
Yes.
Ile ulikuwa unasema love at first sight.
Love at first sight.
Ndio hao hapa wamependana.
Aria, nikwambie kitu kimoja kizuri sana dadangu.
Ndio.
Kuna wakati ukisikia kwamba mioyo inazungumza, ndio hii hapo unachokiona leo.
Kabisa.
Kuna watu wana network ya kuzungumza kupitia kwenye mioyo. Ukitaka kuamini hicho, ukimpenda mtu sana, ukimpenda mtu sana, akiwa mbali na wewe hata kwa masaa mawili, kuna kitu kama makifanya mnashare. Unaweza ukashangaa ukampigia umekula, akakwambia mimi nakula pia, nayo ndio muda huo unafanya nini? Unakula.
Unakula.
Kwa hiyo unakuta kwamba mkishibana, mioyo kikinaiana, unaona vizuri, mnafanya inakuwa kuna communication baina yako wewe na mwenzio. Ndio ninachokiona kwa Pamela, ndio maana mpaka sasa hivi ameshindwa kuzima taa. Mtoto kauta, mtoto kauta.
Eti Pamela?
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwa Pamela. Na sijui kama itakuwa inamrudisha nyuma. I believe mpaka amefikia hapa hawezi kubadilisha mawazo.
Hey, finger crossed.
Yes. Kitu gani ambacho kimekufanya from the start haujazima mic? Kwa sababu ni nadra sana unakuta mtu anakaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho hajazima mic yake. Hajazima taa yake, sorry. Kitu gani ambacho kimekufanya umewasha taa muda wote?
Yaani kwanza kabisa alipoingia na muonekano wake nikauelewa. Hawa wanasema kwamba wanataka weusi warefu, lakini mimi hao naona kidogo hapana. Nimempenda, naona nafaa kuwa baba wa wanangu. Kidogo.
Dada akajiongeza. Na inaonekana
Njoo Pamela.
Mlete.
Njoo Pamela. Njoo.
Pamela, inaonekana wewe hata uzazi hausumbui.
Pamela. Hey.
Mr. Right, sogea karibu.
Aria, huyu Pamela inaonekana uzazi asubuhi.
Bro. Mkumbatie Pamela, mkumbatie, ameletewa Pamela wako.
Sake. Ngoja usije kumkupatia na mic yetu.
Oh yeah.
Jamani.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Yeah.
Jamani.
Sasa naomba nitumie wasaa huu kuwatangazia kwamba ikiwa ni Mr. Right number 1 episode ya pili season 6.
Oh.
Tumempata for the very first time Mr. and Mrs.
Live.
Kwa nini apige makofi na vigelegele?
Tunaenda namna hii, tunaenda namna hii kwa niaba nzima Mr. and Mrs. Live. Twende.
Hello, hello.
Twende we Mr. Right. Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Sasa unajua kinachotokea?
Yeah.
Hatimaye booth yetu imepata mteja.
Yeah, imepata mteja.
Wanaenda saa ngapi Galabi? Wanaenda saa ngapi?
Sasa hivi.
Kwa hiyo samani kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo mzee hapa ndo kashangoa hapa.
Shughuli maisha hiyo bro.
Kangoa kabisa.
Maisha hiyo.
Yaani hapo kilichobaki ni majaribio na testi na kila kitu huko mbele.
Kwa hiyo hapo ni sehemu ya kungoa kirahisi kumbe.
Ndio maana umeambiwa hello Mr. Right. Hii ni stage ya Mr. Right.
Blue.
Yes.
Wanatoka hapo wanaelekea kwenye ile booth wanapiga picha.
Ndio.
Yeah.
Wakitoka kule kupiga picha wanarudi hapa tunawaga wanaondoka.
Hamna shida.
Nataka uchague katika ngoma yako ngoma gani ambayo unahisi itawapendezesha wakati wanaenda kwenye booth pale. DJ Bafu agonge hapo.
Hawa wapigie mboga saba.
Mboga saba.
Mboga saba.
Kama itakuwepo tafadhali.
Mboga saba.
Halo.
Mboga saba.
Mboga saba umenitosha. Chiki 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 chicha. Ho! Haya, taratibu sogea naye pale.
Naelekea taratibu kule.
Ah.
Mboga saba umeniteka, makahaba na wacheka, kwenye mkataba na kuweka, kwenye mahaba na kuweka, napiga ibada usije lala kwenye mkeka.
Hey. Cheki wanavyoangaliana. Jamani, pigeni makofi mengi tafadhali.
Hey.
Kama vumba likikataa,
Hey.
Wow.
dumba litofaa, bila nyumba chumba kimoja utakaa,
Wow. Eh?
Mapozi ya picha, mapozi ya picha.
Poza mchumba nauliza mchumba utavaa.
chumba utafaa, basi mororo
Mapozi ya picha, angalia kamera eh.
Ali anasikia hisia.
penda na ngozi yako nyororo, kote unakwenda hata kwenye vigodoro, penzi lako limenifunga minyororo.
Nasikia na mimi hisia zimenishika. Dada yangu sikwambie.
Bas leo twende wapi?
Jamani.
Nichukue bajaji nije kwenye Masaki, twende Coco Beach ukale mishkaki au Zaramuni ukale ugali samaki.
Wow. Wekeni pozi basi hapo tupige
Pamela ana aibu, Pamela.
Nachokupenda kuwa hujui kujivuna,
Eh?
Pamela.
mtoto mzuri la hujui kunichuna, watoto uswaza wajui kunikuna, mapenzi kamali la hujui
Pamela, angalia, angalia, angalia kamera. Yes. Aha.
DJ Bafu.
kunipuna.
Hebu kwanza nitamani nisikie huyo ndo chaguo lako. Huyo ndo chaguo lako.
Sawa sawa.
Oya, sogeni hapa.
Eh.
Sogeni hapa kwenye kioo hapa, eh. Mapozi fulani hivi amazing, mkiwa na bango kubwa la Mr. Right. Sogea katikati hapo, sogea katikati bro. Ehe, hapo, ehe. Badilisha badilisha mapozi pozi hapo sasa.
Da.
Pozi la kwanza, pozi la kwanza. Aga, wewe.
Leo imepata mteja hiyo.
Ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo
Eh, namna hiyo.
Kamera ile pale.
ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Kamera ile pale.
Umeomba miaka mingi,
La mwisho. Pozi la mwisho.
umetafuta kila mahali,
Nyie, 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 nyie.
leo umepata wako
Haya, toka, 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 toka huko.
ambaye ni chaguo lako.
We.
Bwana, karibu hapo. Hongereni sana. Mic yake iko wapi?
Maiki hii hapa, hii hapa karibu.
Nishie mic yake. Mtazamaji wa ST Bongo, naamini unaye furaha kuona walau tumepata couple ya kwanza ya msimu, si ndio eh? Maki ni couple ya kwanza ya msimu.
Yeah.
Mr. Right wa kwanza ameingia kwa season episode ya pili, season 6, na of course tumepata couple ambayo huyu bibi kamwashia taa toka mwanzo.
Kabisa. Yes. Yes. Yani.
Hongera sana Maki.
Yeah.
Hongera sana Pamela.
Asante.
Yes, unajisikiaje Maki?
Najisikia sana furaha.
Eh.
Pamela.
Eh.
Naomba nikuahidi kitu. Nakupenda maisha yangu yote.
Jamani.
Wewe amejibu Pamela. Pamela, umejibu Pamela?
Nakupenda pia.
Sawa.
Jamani.
Mimi shauku yangu Garabii moja tu.
Yeah.
Pamoja na Ari, nataka niulize kitu kimoja kwa Mark.
Eh.
Malki kwamba huyo Pamela, na udi swali langu la kwanza.
Aliache.
Liache.
Kausha, kausha.
Watamalizana eh?
Watajuana baadaye. Achana nalo hilo.
Sawa.
Bro, kamata kilicho chako, chapa lapo namna hiyo. Yes.
Uko single,
Wapigeni makofi, pigeni makofi.
Hapana.
Twende.
shampata wangu, yuko wapi?
Ah. Bye.
We. Love is a beautiful thing
It is.
Ah.
and love is in the air. Nilichokipenda zaidi ni kwamba leo tumeanza vizuri.
Vizuri ya.
Leo tumeanza vizuri kabisa. Mr. Right wa kwanza katika episode ya pili msimu wa 6 amefanikiwa kuondoka na Mrs.
Ndio.
Right wake, sio?
Ila wewe unavyoona wale kwa wajuani hao.
Njoo njoo ngombe, njoo.
Ah.
Wanajuana?
Ulikuwa unasubiri uondoke tu.
Sikia nikwambie. Pale walivyokaa wapiga picha ni kama vile watu ambao walikuwa wanajuana. Blue, umeona pale?
Ndio, ndio.
Unajua mimi mpaka sasa hivi siamini
Unaona eh?
Eh.
kama jamaa kang'oa kaondoka.
Sasa.
Kangoa.
Kwa sababu gani?
Nafikiri ulikuwa unaangalia usizime taa, usizime taa ni kama una eh?
Kwenye swali lako wewe la dini vipi? Wewe unataka kwenda kwenye dini?
Ndio nilikuwa namwambia Garabi watajua na wenyewe mbele safari.
Watajuana baadaye.
Kama wakenda kama watapata mtoto mwingine na mtoto mwingine naye
Maanake tuko na hamu watu watoke hapa.
Lakini kwa sababu ni Mr.
atakuwaje?
Right na ni vitu ambavyo vinawezekana, mimi nafikiri inaweza kawa kweli pia.
Lakini pia yule mtoto wa kike anaonekana nikamuelewa sana zaidi.
Hamna bwana, unajua Pamela Mchaga eh?
Yule atabadilika. Mchaga.
Hujawoja sikiza lafuzi.
Nimesikia kitu kaskazini mwenzangu.
Mchaga. Usije nikasema haikambe.
Nakupenda pia.
Nakupenda pia. Umeliona yeye?
Nakupenda.